SHEMEJI MALAYA EP 1.
Baby, baby,
Nakuja mume wangu.
Ngua mmeo, nimerudi.
Kaka, kwa hiyo tayari ushaoaga?
Ya, shaoaga, sikutaka tu kukuambia.
Nikupe hongera zako. Maanake kuoa sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi kivipi sasa?
Sijui wengine tumejaliwa upwiru. Kwa hiyo kukaa na mke mmoja kwangu ni kazi ngumu sana hiyo.
Karibu mume wangu.
Mambo.
Poa. Vipi mume wangu, mbona leo umewahi kurudi kazini?
Kama unavyoniona mke wangu, nimekuja na ugeni na huyo unayemuona ndio kanifanya niwahi kurudi.
Haya, karibuni basi ndani.
Ah, kabla ya kuingia ndani, ngoja nimtambulishe kwanza mgeni wangu.
Nitambulishe? Kwani mimi sijui kuongea?
Mume wangu, mwache tu ajitambulishe yeye mwenyewe.
Okay. Kwanza mimi nipo single. Napenda sana kula vya watu. Hata unayemuona huyu ni kakangu ukutana naye. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa. Kwanza naomba namba zako.
Shemeji leo una maneno.
Sio maneno tu, hadi na yaliomo yamo.
Ah, bana wewe.
Kwa hiyo umemaliza kujitambulisha, naona unabwata bwata tu.
Kwa hiyo mume wangu, huyu ndo mdogo wako?
Yeah, ni mdogo wangu, ila tumechangia baba tu.
Kumbe.
Yeah, nadhani atakaa wiki moja tu hivi alafu ataondoka, maana aliniambia ameitiwa kazi mjini, ndio anatuagaaga hapa.
Kaka, niende mjini wapi? Hadi mjini huu hapa nishafika.
Ah, ah, hebu jaribu kuwa serious basi, acha utani.
Mume wangu nishakuelewa. Tuingie ndani basi, maana shemeji kashazidisha utani.
Haya, utani. Utani tani. Leo nashika namba moja. Utani tani. Utani mwingine waga mzuri, utani wa shemeji huu.
Allah! Allah! Allah!
Vipi mume wangu, mbona huyu mdogo wako kama simuelewelewi hivi? Ana utani utani mwingi.
Mzoee tu, maana na ushemeji humu humu huyu.
Utani kitu gani mume wangu? Utani kama huo?
Ndivyo alivyo, maana mimi nishamzoeaga.
Yaani saizi toka nimemwagiza sokoni hajarudi.
Si unajua tena mambo yake, usikute limeshaanza tabia yake na utani utani yake yale.
Si nilikwambia mdogo wako huyo simuelewi. Wewe unaendelea tu kusema umemzoea. Ah, ndo haya sasa.
Eh, shafika shafika. Vipi mbona upokea hata mzigo?
Ah, karibu bana. Na utani wako ushaanza.
Mke wangu.
Tupo bwana.
Kaka nakuona.
Naona ulishaanza mambo yako.
Mambo gani kaka? Maana ukisema mambo mimi na mambo mengi, yaani nikianza kuorodheshea hapa utakesha. Mambo gani haya?
Wewe nakujua eti. Au umeshaanza mambo yako? Maana na humu kuna watoto wakali eti.
Yaani kama umeotea kaka. Si nikapita hivi pale pale kona ya kwanza pale. Nimekutana na piskali mwanangu. Hiyo ndio imefanya nikachelewa, nilikuwa nakupigia debe tu hapa. Ah, wewe mjanja wewe, umepatia hiyo.
Sina kujua mimi. Na wewe nitakuwa upunguze utundu basi.
Ah, utundu? Ah, hiyo siwezi kabisa mimi siwezi. Siwezi hiyo. Punguza kabisa.
Vipi shemeji, nikuletee maji? Maana huko ulikotoka kuna jua kali hata.
Ah, mke wangu. Ah, maji ya nini tena shemeji? Mimi nishaogelea kule kuna madimbwi mengi, mimi nishaogelea kitambo. Sasa hapa sasa mwili upo mwamwa.
Maji machafu hayo.
Ah, mke wangu naona ungetuandalia hata chakula basi.
Sawa mume wangu.
Wewe tabia zako
Zigo limepita. Bwana kaka wewe acha tu. Huyu mke si umeniolea.
Allah!
Au tufanya hujaniolea.
Gani hayo wewe mtoto siku hizi? Yaani huyu akiendelea na tabia yake atajua tu kuku kwa nini afungi kilemba.
Kaka yangu leo hayupo. Au shemeji mwenyewe akajazia jazia. Ngoja nimuite hapa nimpige maneno, pige kitu. Mke wangu Shemela, njoo hapa nina mjadala. Ya leo hapa nakula vitu hapa. Ngoja bwana nimpige maneno kisha habari yake.
Wahi basi.
Kuna mjadala gani hapa?
Ah, wow. Njoo ukae kwa hapa shemeji. Njoo ukae kwa hapa.
Shemeji bana.
Ah, mke wangu huyo.
Naambie sasa shemeji, mjadala gani huu? Naona tunaitana itana hapa, sielewi elewi.
Wow, unataka mjadala? Unajua nini mke wangu? Leo kaka hayupo, kwa hiyo jimbo ni la kwangu.
Jimbo gani tena shemeji?
Ah, wewe hujaelewa au? Ah, wewe ni mtu mzima, nadhani ushaelewa. Kwa hiyo vipi sasa?
Sijakupata shemeji.
Ah, kama hujaelewa ngoja nikueleweshe. Yaani toka ile siku nimefika hapa nimetokea kupenda sana, yani nimekuelewa. Kwa hiyo ndio maana uliona kama utani utani vile, lakini kwa namaanisha. Kwa hiyo vipi, ombi langu vipi, napata tiki au X?
Kwa taarifa yako sasa, huo ujinga siwezi kufanya, na kaka yako akija namwambia.
Ah, usifanye hivyo basi, nakuomba usifanye hivyo.
Hamna, huo ni ujinga bana.
Ah, ah. Wewe unakuwa sio mwelewa. Kwani tukifanya tu chap chap kaka hayupo itakuwa vibaya au utakuja kumwambia eh?
Ah, leo umeakanyaga. Mi nishakuona tu toka siku ya kwanza umeingia hapa, nilikuona tu akili zako haziendi, moja haikai, mbili haichomoi. Yaani wewe nikawa vile simizi, yaingia chooni linaenda linatua kwenye chakula.
Makubwa, nilikuwa simaanishi hivyo. Mimi nilikuwa namaanisha ukachote maji haraka haraka, yani chap chap, uje upike chakula, mimi na ubao. Ulijua nini? Da, kwa hiyo hii chukuchuku naikosa hivi hivi, maana shemeji mwenyewe kakaza, tasema fundi wa gereji.
Allah! Allah! Allah!
Ah.
Natandika hapa.
Hamna bana.
Vipi shemeji, mbona umekuja umelala hapa nilipolala? Hadi ulishanikataa.
Shemeji basi, bila kuniambia kubali.
Wow, sema kweli. Wow. Shemeji, kama umekubali, leo nitaenjoy na wewe. Kubaliwa vipi?
Wewe vipi, mbona unalala?
Mimi mwanangu unachukuliaje wewe mwanangu? Eh? Unachukuliaje mwanangu? Mimi nimelala hapa hujui naota nini unakuja kuniamsha. Unajua ladha ya ndoto wewe eh? Unajua nilikuwa naota nini? Eh? Tazingwana mwanangu.
Kwanza wewe mimi sikujui. Mbona unaleta dharau?
Dharau? Yaani umenikatisha utamu utamu utamu, umenikatisha utamu alafu unasema dharau mwanangu. Oye. Oye, usinichukulie poa mwanangu. Mimi nilipotoka nimeaga. Unakuja kuharibu mudi za watu mwanangu eh? Au sio?
Wewe unazingua.
Yeah, nishazingua sasa.
Alafu mwanangu nitakuchafua mwanangu tu.
Au unabisha mwanangu eh? Au unabisha eh?
Wewe unaleta dharau mwanangu.
Kuna nini
Unabisha mwanangu eh?
Wewe unaleta dharau.
jamani huku eh? Kuna nini?
Wow, wow. Wow.
Wow, ya nini?
Mwambie huyu nitamkongoli
Nimwambie mimi ananihusu nini?
au tufanye tu au tufanye tu usimwambie.
Mnafanya nini hapa kwanza? Ehe, na wewe shida nini hapa eh? Mnarumbana sasa hivi mnataka kupigana, kuna nini eh? Huko ulikotoka umeshindwa kufanya kazi zako za maana, mnaanza kupigana eh? Nakuuliza wewe.
Baridi tu, lakini sijavaa koti.
Makubwa na hizi akili za huyu jamaa. Naye shemeji kazidi, acha akanyosha huko, maana kakaa tu kali mzigo limewekwa hapa. Wow, mume wangu eh, pole na kazi.
Asante.
Nikwambie sasa mume wangu, nikwambie utani wa mdogo wako leo yatakutokea puani.
Yatanitokea puani, unamaanisha nini tena?
Huyu mdogo wako unayemwita mdogo wangu kila siku, leo sikanitongoza.
What? Kakutongoza? Hey, leo lazima alalie kichapo tu. Kwanza yuko wapi?
Liko ndani huko limelala, kaliangalie, limejaa aibu. Kamwangalia mdogo wako, pita.
Yaani huyu atanikoma huyu. Hey.
No!
Allah! Allah! Allah!